Mpendwa wangu, sijui unapitia jambo gani, sijui unapitia shida gani. Yamkini unapita mahali ambapo hutamani hata kumwambia mtu, hutamani hata mtu ajue, hutamani hata kukaa na watu ukaona wanacheka, wanafurahi. Yamekusibu, huna wa kumwambia. Na nyakati nyingine yamkini umewaza hata kuutoa uhai wako, umewaza hata kuondoka mahali ulipo, umewaza hata kukimbia kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Ninalo jambo la kukuambia. Mungu anasema mtumaini yeye. Yeye hajakukatia tamaa. Haijalishi maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, haijalishi maisha yako yamechafuka kwa kiasi gani, haijalishi maisha yako umeona kama yamekosa thamani kwa kiasi gani, ila Mungu anakuambia hajakukatia tamaa. Tena anasema maisha yako ni ya thamani. Wewe ni mwanangu mpendwa, ninakupenda sana na ninakujali sana. Niamini tu mimi, nitegemee tu mimi, utaniona nikifanya mambo makubwa. Yamkini ni magonjwa yamekusonga, yamkini ni mambo mengi, madeni yamekusonga, yamkini umekataliwa, lakini katika yote kumbuka, Mungu anakupenda na hajakuacha. Yeye ni msaada wako na anaweza kukusaidia na atakusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu anakupenda na anakujali. Usilie. Mwambie Mungu, nimelia vya kutosha. Sasa ni wakati wa mimi kufurahi. Mungu atakuvusha hapo ulipo. Mwamini Mungu tu, atakuvusha hapo ulipo. Kama unatamani kuwa mbele za Mungu na ukaomba kwa ajili ya shida yako ili akuvushe mahali ulipo, basi utaandika kwenye komenti, namhitaji Mungu, nasi tutaomba pamoja